Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo maandiko yanatuambia kila neno lililoandikwa katika Biblia yaliandikwa ili yatufundishe leo. Mchana wa leo liko neno ambalo limeletwa kwa ajili ya mafundisho. Haleluya. Alianza safari lakini hakuimaliza. Yuko mtu katika historia ya Biblia aliitwa mfalme Yehoshafati. Huyu mfalme alikuwa ni mtoto mfalme Asa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ufalme wake, katikati ya maisha yake, alitamani na yeye kufanya biashara. Alitamani kufanya biashara ya dhahabu. Na katika biashara aliyokuwa ameichagua mfalme, ni kama vile alimkumbuka mfalme Suleimani. Suleimani alikuwa ni mfanya biashara, lakini mfalme ambaye biashara zake alifanikiwa sana katika uhai wake, mfalme Suleimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme Suleimani, kwa watu waliomsikia, alikuwa ni mtu wa mfano, alikuwa ni mtu wa kuigwa, kwa sababu maandiko yanasema alifanikiwa sana. Na mfalme Suleimani, wengi tunajua historia yake, kwamba kuna wakati ambapo alipowekwa kuwa mfalme wa Israeli, akapewa nafasi ya kuomba. Na katika ile nafasi aliyopewa ili aombe, jina la Bwana libarikiwe, mfalme Suleimani aliomba kupewa hekima. Na katika lile ombi ambalo mfalme Suleimani alipewa na Mungu, alipewa nafasi kuomba, akaomba hekima. Mungu aliposikia, Mungu alifurahia. Akasema, Suleimani, umenibariki, umefurahisha moyo wangu. Maana katika ulimwengu huu ungelichagua mambo mengi ambayo yangelikufaa mwenyewe, lakini umeomba hekima ili uongoze watu wangu Israeli. Akasema, kwa sababu hiyo umenifurahisha, nitakubariki, nitakupa hiyo hekima isiyo ya kawaida. Lakini pia sitakupa hekima tu, pia nitakupa, utakuwa tajiri kwa sababu hukuomba fedha, mimi nitakupa fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Suleiman akabarikiwa. Chanzo cha baraka zake alikuwa ni Jehova. Unajua Mungu ndio chanzo cha baraka zako. Ukipatana na Mungu kwenye maisha yako, Mungu hawezi kunyamaza kimya. Kama ni kukuinua, acha kuinua. Kama ni kukutengeneza, atakutengeneza, na mwendo utamaliza. Haleluya. Sasa mfalme akatamani na yeye kufanya biashara. Akatamani kuiga vile Suleiman alivyofanya. Tutakwenda kusoma neno hilo kwa ufupi ili liweze kutusaidia. Nyakati wa pili mstari wa 20 hata ule wa 35. Nyakati wa pili sura 20 mstari wa 35 na wa 37.
Baada ya hayo Yehoshafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli, naye huyo ndiye aliyefanya mabaya mno. Akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshishi, wakazifanya merikebu zile huko Esiongeberi. Ndipo Eliezeri mwana wa Dodai wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia, Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshishi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda tu, lakini tungelifuatilia Suleimani. Suleimani naye alifanya biashara yenye maeneo hayo hayo, na biashara ni hiyo hiyo ya dhahabu. Biblia inasema Suleimani naye alitengeneza merikebu ambapo akawa anatoka Tarshish kwenda Ofir kwa ajili ya kwenda kuchukua dhahabu.
Na kila baada ya miaka 3 kulikuwa na meli ambayo ina shehena kila aina ya biashara wakimpelekea Suleimani. Na Suleimani kupitia biashara zile akatukuka ulimwengu mzima. Watu wakisikia habari za Suleimani walikuwa wanatamani kumuona. Biblia inasema watu walikuwa wanatamani hata wasikie au waone sura yake tu, maana huyu mtu alikuwa na hekima isiyo ya kawaida, lakini pia alibarikiwa katika mali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mfalme Yehoshafati alipotafakari akaamua na yeye kufanya biashara. Lakini alipoamua kufanya biashara, Biblia inasema katika biashara yake akaamua kutengeneza merikebu, yaani akaamua kutengeneza meli. Ile meli ilikuwa na safari kama ya mfalme Suleiman kwenda kutafuta dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika biashara yake Biblia inasema akapatana na mfalme Ahazia. Mfalme Ahazia alikuwa na sifa mbaya. Haleluya. Na kwa sababu ya mapatano yao, na wakaingia mapatano yao kwenye biashara zao, wakati wamepatana na wakaanza kushughulikia biashara zao, Biblia inasema akatumwa nabii. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa anampenda mfalme Yehoshafati. Alikuwa anapendwa sana na Mungu. Na Mungu alikuwa hana neno naye. Lakini Biblia inasema kosa la mfalme, alipatana na Ahazia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale mapatano, nabii akatumwa. Akasema kwa sababu umepatana na mfalme huyu ambaye matendo yake si sahihi, akasema safari yako haitafika mwisho. Mbaya, eh? Safari yako haitafika mwisho, hautaweza. Na Biblia inasema akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshish. Wakazifanya merikebu zile huko Esion Geberi. Ndipo Eliazari mwana wa Dodavau wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati. Akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia, Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshish. Liko tatizo katika ulimwengu wa sasa la kushindwa kufanikiwa juu ya malengo ulionayo. Na wakati mwingine unaweza kufikiri pengine una mikosi, wakati mwingine unaweza kufikiri pengine wamekuloga. Kanisa, napenda niseme na wewe mchana wa leo kwamba Mungu ndio chanzo cha mafanikio yetu. Mungu ndiye chanzo cha baraka zetu. Hata kama shetani ana njia zake, lakini sizungumzi habari za njia za shetani. Nazungumza mpango wa Mungu kwa habari ya maisha yako. Mungu hashindwi kukuinua wewe. Haleluya. Mungu hashindwi kukubariki. Mungu hashindwi kukufanikisha. Lakini Mungu anatukumbusha kwa habari ya njia zetu. Kuna wakati una marafiki ambao hawawezi kufanikisha njia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mfalme huyu kwa sababu ya kupatana tu na rafiki yake, Mungu akatuma neno la kinabii kwamba hautafika kwa sababu merikebu yako itavunjika katikati ya njia, hautaona mwisho. Nataka nikwambie, tunatamani tufike mwisho. Haleluya. Tunatamani tuone hatima yetu. Haleluya. Kazi za mikono yetu tunataka zipate kuonekana. Mipango ambayo Mungu ameiweka katika maisha yetu tunataka ipate kufanikiwa. Lakini kupitia neno mchana huu wa leo, vyanzo vya baraka zetu ni Mungu mwenyewe peke yake kwenye maisha yetu. Yeye ana kila kitu, ana uwezo wa kukupa hekima. Haleluya. Ana uwezo wa kukulinda biashara yako isiharibike. Ana uwezo wa kuzuia wachawi na kila aina ya ushirikina chini ya jua usizuie kazi na mipango yako. Mungu ndio chanzo cha mafanikio yetu. Shetani asikudanganye ukaenda kujipatanisha na watu wasio sahihi.
Shetani asikudanganye ukaenda kwa waganga ukafikiri pengine utafanikiwa. Shetani asikudanganye ukaingia kwenye dili ambazo hazimpi Mungu utukufu. Nataka nikwambie merikebu yako itavunjika katikati ya njia na wala hautafika mwisho. Jehova ndilo kimbilio letu. Mungu ndiye jibu letu. Mungu ndiye msaada wetu mchana wa leo. Ukitaka kufanikiwa, tengeneza na Mungu wako. Haleluya. Nasema ukitaka ushindi, hebu tengeneza na Mungu wako, na Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Wako watu katika Biblia wanatufundisha jinsi ambavyo walimwamini Mungu na Mungu akawafanikisha. Na haya yaliandikwa ili yatusaidie kizazi hiki cha leo. Tuna upinzani mwingi katika dunia tulionayo. Kuna vikwazo vingi katika dunia tulionayo. Wakati mwingine tumeyumbishwa hata akili zetu, tumeshindwa kutulia na kupata msaada kutoka kwa Mungu aliye hai. Lakini nimekuja nikukumbushe Mlima Moto ya kwamba Mungu yupo. Haleluya. Wewe mgeukie jirani yako mwambie Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Usije ukafikiri Mungu yuko mbali. Mungu hayuko mbali, anasema yeye ni Mungu aliye karibu. Tia akili ufahamu wako, Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome kitabu cha Ezra. Ezra 8 mstari kuanzia 21 mpaka 23. Ezra 8:21 mpaka 23. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Jina la Bwana libarikiwe. Ezra anasema maneno haya, anasema nimeona haya, tumeona aibu kumwambia mfalme kwa sababu ya hofu ya maadui katika safari yetu. Maana katika safari kuna maadui, na katika safari hii pia kuna wavisiaji njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kila safari haikosi vikwazo. Ezra anaelezea vikwazo ambavyo amekuwa akikutana navyo. Anasema kuna vikwazo vya uadui katika safari yao. Mungu akuepushe na maadui katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuepushe na wale wasiokutakia mema katika jina la Yesu. Maana katika kila safari, na hasa safari zinazoonyesha mafanikio, maadui huwa wanainuka katikati ya njia. Mungu akuepushe nao katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuepushe nao katika jina la Yesu. Mungu awe pamoja na wewe, awe upande wako, ili akufanikishe njia yako katika jina la Yesu. Ezra anachambua vile vile kwamba ili wafike Yerusalemu pamoja na watoto wao, pamoja na mali nyingi walizozipata, maana lilikuwa ni taifa lililobarikiwa. Hata wakienda katika nchi za mbali bado Mungu alikuwa anawabariki. Sasa wameianza safari kuelekea Yerusalemu.
Wakafika mahali wakashikwa na hofu, wanawaza kwa habari ya watoto wao wadogo, wanawaza kwa habari ya mali walizonazo, wanasema tutafikaje tukiwa salama? Hofu ya namna hii hata leo tunapatikana nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu ya maisha, nitafikaje safari yangu? Ninaiendea Yerusalemu, lakini mpaka nifike Yerusalemu, katikati ya njia kuna wavisiaji, katikati ya njia kuna maadui, nitapataje kufika? Ilikuwa ni hofu ya Israeli. Wakati mwingine hata wewe leo una hofu ya aina hiyo hiyo. Nakuletea habari njema, haleluya. Yuko Mungu ambaye anaweza kaikamilisha safari yako. Nasema yuko Mungu anayeona, haleluya. Yuko Mungu anayetazama mwisho tangia mwanzo, haleluya. Ana uwezo mkubwa wa kukufanikisha ukiambatana pamoja naye.